Ndugu msikilizaji, karibu katika sehemu ya 5 ya namna ya kujenga misingi ya mahusiano bora na ya kudumu. Namna ya kujenga misingi ya mahusiano bora na ya kudumu. Leo hii ninakwenda kuzungumzia sehemu ya pili au namna ya pili unaweza ukajenga msingi mbovu wa mahusiano ulionayo. Katika sehemu ya kwanza tulizungumzia kwamba kijana ambaye ni mpumbavu hawezi kuzingatia hali yake ya wokovu. Tulisema ya kwamba kujenga mahusiano na mtu ambaye hajaokoka, iwapo wewe umeokoka, ni kujenga mahusiano yako juu ya mchanga, hivyo kukufanya wewe kuwa huna akili. Kwa hiyo mtu mwenye akili hujali hali ya wokovu. Vile vile kijana mpumbavu hujenga mahusiano yake bila kuzingatia usafi wakati wa mahusiano, yani ngono. Biblia inaita uovu. Mbali na wokovu, moja ya msingi imara wa mahusiano yenye kudumu na yaliyo bora ni usafi wakati wa mahusiano. Timotheo wa pili 2:19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajae jina la Bwana na uache uovu. Kila alitajae jina la Bwana na uache uovu. Mtume Paulo alikuwa akimwasa kijana Timotheo, akimwambia kwamba msingi imara wa mahusiano yake, namba 1 ni kumcha Mungu, namba 2 ni kuachana na uovu. Uovu wa kingono umeharibu hatima kuu nyingi za vijana. Biblia inasema kutoka kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 8, wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Moja ya dhambi ambayo imeharibu sana mahusiano hapa duniani, haswa kwa watu wa Mungu, ni dhambi ya uasherati. Nataka ujue, kijana wa kike, kijana wa kiume unaonisikiliza, msingi imara wa mahusiano au ndoa ni usafi wa kingono. Waebrania 13:4, ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Heshima ya ndoa, heshima ya mahusiano ni malazi safi. Malazi yanavyochafuliwa, kuna adhabu inayokuja, kuna aibu inayokuja, kuna fedheha inayokuja. Biblia inasema Mungu huwachukia waasherati na wazinzi, hivyo kuwaadhibu. Hii ndiyo maana ndoa nyingi au mahusiano mengi yameharibiwa na uzinzi. Kukimbia zinaa na uasherati au uzinzi ni mwanzo wa mafanikio katika mahusiano. Huhitaji kumjua huyo binti au kumjua huyo kijana kabla ya kuoa au kuolewa naye. Wanaume wengi hukimbia baada ya tendo la ndoa. Wanaume wengi huacha mabinti solemba baada ya kutembea nao kwa muda. Tendo la ngono huharibu muonekano wa mabinti wengi. Wengi tendo la ndoa au uzinzi au zinaa zimewafanya miili yao iweze kuzeeka mapema. Mabinti wengi huishia kushika mimba au kukamatwa na magonjwa ya zinaa na hatimaye kutolewa. Hii ndiyo moja ya adhabu ambayo Mungu anaiachilia. Kutoa mimba ambako inaishia kwenye umauti vile vile ni matokeo ya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hivyo ukitaka kuwa na mahusiano ambayo yatakupelekea katika ndoa iliyotukuka, yatakuletea heshima, yatakuletea vazi la utukufu. Wewe binti jitunze, wewe kijana jitunze. Kuna mwingiliano mwingi wa uovu wakati wa tendo la ndoa. Kuna mikataba mingi ya kuzimu ambayo inaachiliwa na tendo la ndoa kabla ya ndoa. Watu wengi wanahangaika kimasomo, kiuchumi, kikazi na kimaisha. Hawajui ya kwamba kwenye madhabahu ya tendo la ndoa huwa kuna mwingiliano wa roho chafu. Hivyo tambua kijana unanisikiliza, ukitaka kuwa na kesho iliyo bora ya mahusiano, ukitaka kuwa na ndoa yenye heshima, ukitaka kuwa na ndoa ya kudumu, moja ya maeneo ambayo inabidi uangalie sana ni usafi wa kingono. Mungu akubariki. Tuonane katika somo la 6 wa namna ya kujenga misingi ya mahusiano yaliyo bora. Kwa masomo yangu mengine yaliyotangulia, somo la kwanza mpaka la 4, unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la akaunti Apostle Robert Israel, Apostle Robert Israel. Au unaweza ukasema pamoja nami kwa njia ya simu au kwa njia ya WhatsApp kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ushauri au kwa ajili ya maswali ambayo unayo kupitia namba hii 0715 832 005. Tafadhali somo hili lisambaze kwa wengine, lisambaze kwa wengine, lisambaze kwa wengine, lisambaze kwa vijana wenzako, ili Mungu akapate kuwasaidia na kuwaokoa vijana wenzako pia, katika jina la Yesu Kristo. Amen.